Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Simba
Diamond Platnumz.
pamoja na chawa wake huyu tunaweza tukasema hivyo kijana wake Juma Lokole.
Okay. Sawa sawa.
Naona bwana Juma Lokole ameamua kuandika neno kutokana na kitu ambacho amekiweza kukiandika Simba kupitia akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story.
Sawa sawa.
Ameweza kuposti hapa bwana video zake tatu, yani no, nyimbo zake tatu ikiwemo video pamoja na audio
Yep. Sawa sawa.
ambavyo zinafanya kuonesha ambavyo zinafanya vizuri kwenye YouTube.
Sawa sawa.
Na kupitia akaunti yake ya Instagram hapa naona ameposti kwamba bwana kwenye YouTube kule ukienda ukabonyeza pale kwenye video ambazo zina trendi, namba moja utakuta ni kwake Diamond Platnumz, video ambayo ni ya wimbo wa Unachezaje.
Yep. Sawa sawa.
Lakini vile vile namba mbili ni ile dancing video, dancing video ya Unachezaje, namba mbili.
Okay. Unachezaje? Sawa sawa.
Na hadi sasa hivi huu wimbo kwa mfano huu wimbo wa Unachezaje official video 10 days, yani siku 10 ina milioni 2.5.
Okay. 10. Video yake hiyo.
Video yake sasa hivi sielewi itakuwa imefika ngapi, lakini kipindi anaposti siku 10 manake ilikuwa na milioni 2.5.
Ile. Okay. Sawa.
Lakini vile vile ya dance video ya wimbo Unachezaje 2 weeks, yani wiki mbili, ina milioni 3.7.
Sawa sawa. Bado na audio tena.
Hiyo ni dance video ya bado na audio anafanya vizuri. Lakini vile vile namba 3 ni wimbo wa The Ben pamoja na yeye, and The Ben amemshirikisha Diamond, unaitwa Why.
Sawa sawa.
Na huu wimbo bwana 2 days au siku mbili una 723,000 na uko namba 3 trending for music. Unaona bwana.
Kwa Mondi hiyo.
Ya, alafu akaja Diamond akaandika kwamba 1 2 3 trust me. Anasema kwamba have just started, kwamba huu ni mwanzo tu.
Ndo ameanza
Ndo kwanza nimeanza. Trust me, mambo yatakuwa mazito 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 zaidi.
sana. Kwa hiyo maana yake unajua mshikaji alisema kwamba alikuwa na nyimbo 51, kwa sababu kwenye albamu yake alikuwa ameandaa nyimbo 51.
Sawa.
Sasa ikabidi lakini nyimbo 51 anatakiwa atoe nyimbo 12 kwenye albamu yake, maana yake albamu yake itakuwa na nyimbo 12. Kwa hiyo kwamba inabidi sasa aandae EP tena nyingine ambayo inabidi itoke kabla ya albamu au itatoka baada ya albamu kutoka, unajua. Kwa hiyo mshikaji inaonekana ana mapini mengi sana na watu wanasema kwamba huu mwaka unaweza kuwa ni mwaka wa kwake. Endapo ataachia albamu yake, ataachia mara ma EP manini, itakuwa mambo mazito sana. Huyo ni Mondi.
Huu wimbo alikuwa anasema ni mbaya bwana. Lakini sasa hivi wanaza una sijui je unacheza je unacheza.
Waje? Unachezaje? Hii ngoma ina vibe sana. Mimi nilikuwa napita pita kwenye msimu wa Christmas nini, najaribu kuingia sehemu ambazo unajua machaka yangu, nikifika hapa nakuta amsha amsha, isee, kwa ni hatari sana. Watu kwa wanavibeika sana, wanacheza ngoma, wanachezaje kweli. Unajua kwenye nikuja kwenye maspika ile makubwa yale ya club wapi ndio unasikia kwamba kuna huu muziki ni hatari sana. Bonge la mdundo. Kwa Mondi simu zetu hizi za kawaida unasema muziki gani huu?
Ukisikiliza kwenye tusimu twetu twa techno hizi.
Weka kwenye muziki wa maana usikie mdundo wake, sound inavyokaa ndio utaielewa. Ngoma inafanya vizuri mpaka sasa hivi unaona sasa hivi dancing ile ina milioni 3, afu ile video official milioni 2, bado na audio tena ishatembea, imetembea sana. Yuko vizuri
Juma Lokole akaja akasema kwamba bado wanataka kushindana naye tu.
Simba.
Juma Lokole huyu anauliza.
Kama bado unataka tukushindana.
Bado wanataka kushindana naye tu.
Namba 1, namba 2 ni ya kwa, ni 1 2 3. Kwa hiyo maanake tutegemee tena akija kuachia albamu yake. Kwa sababu sema mwezi wa tarehe 13 mwezi wa kwanza kutakuwa na kitu chake kikubwa sana Diamond anaenda kukifanya. Sasa hatujui ni kitu gani, si ndio albamu inaenda kuachiwa, si ni nini, hatujui.
Ya aliposema tarehe ngapi ilikuwa?
Tarehe 13 mwezi wa kwanza huu. Kwa maana yake sasa zimebaki kama siku kama 10 na kitu hivi. Zimebaki kama siku 9 eh? Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 5.
Tarehe 5. Mwaka umeisha huu. Mwaka umeshaisha. Malengo hayajatimia watu miaka tarehe 5, mbona siku za kai sana hizi?
Kwa tunaelekea 2023.
Tarehe 23 hapa imeshafika. Watu wanakwambia huu mwaka nimeshauchoka na kuchoka, yani bora tuingie 2023. Kwa ndio siku zinaenda kasi sana ise. Bado kama siku kama ngapi hivi 8 Diamond anaenda kufanya tukio lake kubwa, hatujui ni tukio gani, ila tunasubiri tuone.
Hapa huyu anasema kwamba trending tena za YouTube ya Kiafrika tena kibongobongo, kwani ndo level za kujivunia mpaka leo.
Kama bado anajidaia mambo ya training ya YouTube.
Trending za Za YouTube, tena za Kiafrika, tena za Kibongo.
Za kibongobongo. Bado hamna, lazima ujivunie kwa kitu kidogo yani.
Kwa sababu kuna wengine wanatamani pia kupata kitu kama kile.
Ya hicho hicho kwamba mimi natamani ningekuwa na mimi. Unajua mara nyingi wasanii wetu wa sasa wa kibongo ukiona hata ameingia trending lazima post afurahie kwamba ngoma yangu imependwa mpaka imefikia. Yaani ukiona hivyo yani umetrend mpaka umefikia sehemu fulani, unajua kwamba kile kitu chako kimependwa na watu wengi, ndio maana kimefikia hatua hiyo ya kutrend ikawa nafasi za juu. Kwa lazima ujivunie kidogo.
Huyu hasa kwamba hebu imagine, alafu ni msanii mkubwa anajidaia vitu vya kipuuzi kama hivi. Kwa sababu kwamba huko unakotaka wewe watu wajisifie, bado kidogo tutafika. Wewe tulia tu uone watu wanavyopiga kwenye mshono. Anasema kwamba wewe tulia tu uone watu wanavyopiga kwenye mshono.
Kwa maana unakotaka watu wajisi.
Kwamba unakotaka watu tujidaie, unakotaka wewe watu wajisifie, bado kidogo tu tutafika.
Okay.
Kwenye ma Spotify, kwenye ma sijui Deezer
Kwenye Spotify manini huko. Nani yule Skizi anasema kwamba albamu ya Mondi ni albamu ambayo tunaichelewesha kwa sababu tunataka inapokuja kutoka iwe moja kwa moja, yani kwenye Grammy, sio tena ya kufikirika, yani kwamba tutachukua Grammy au hatuchukui. Kwa hiyo yani wanatuaminisha albamu yake itakuwa ni kali sana. Skizi anasema kwamba hii albamu mimi naiona level za Grammy kabisa, na huenda ikaja ikachukua mwaka, kwa maana yake mwaka 2023 sasa tutegemee kama itachukua mwaka huu 2023 tutegemee inaweza ikachukua tuzo za Grammy kulingana na Skizi ya Mondi ya kwamba albamu ile mimi tumekaa tunachambua kipi ambacho ni bora zaidi, kipi ambacho sio bora, hii tunaongezea baadhi ya vitu na kupunguza.
ya nani? Alafu anasema sasa, mbona sasa watu wengine wanasema eti Stukiza anamharibia Diamond muziki?
Lakini Diamond tunakuta ndo unaona msanii mwenyewe si ndo kasimama naye. Yaani Diamond yeye sisi ndo tunaweza kuona kama Diamond akitoa ngoma kwa Liza sina kwaje, Diamond akifanya ngoma na nani inakuaje.
Sema za kibongo bongo.
Lakini za mambele huku, za mambele za kimataifa zaidi, Skizi anasimama, ndio maana Diamond anazunguka naye kila sehemu. Na Liza atabaki tu kama mix Liza.
Yasa kwamba ila ingekuwa Harmonize ndo kajisifu mungesema ndo msanii namba moja, tulieni. Anasema kwamba vikohozi gang, dawa inawaingia. Anasema kwamba wanapiga kwenye mshono hapo hapo. Huyu hapo mwingine anasema kwamba ila kiukweli hamumfikii Harmonize, tusidanganyane kuhusu masuala ya YouTube. Kasa kwamba kwa I wish ya kusa tu zote hizo babrishi zinakalishwa.
Ngoma moja ya I Wish, mapenzi ya mtu na mtu yani. Kwa hiyo hapo ni wewe, yeye kaona hivyo I Wish ni ngoma kali hivyo, na wengine wanaona za Mondi ni kali. Kwa hiyo huwezi kuwapinga watu.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.